Coming from the slum,
Ukitoka mtaa wa mabanda unajua mambo mawili mazuri tu, kucheza kandanda au kuimba mziki.
you only know two things, two positive things: playing football and doing music.
Anytime that you feeling down, mama say, girl, make you settle down.
At the age of 8, I remember that was one of my first performances.
Nilipokuwa na umri wa miaka 8, nakumbuka hapo ndipo nilipoimbia watu kwa mara ya kwanza. Ilikuwa sherehe ya kufunga mwaka shuleni kwetu.
That was like the end of the year party in my school.
Mamangu alikuwa anasema hana pesa za kuninunulia viatu vya shule.
My mom was there and she said she doesn't have money for shoes.
Nikamwambia nitavivaa tu jinsi vilivyo.
I said, yeah, I'll wear it like that.
Win, win, win. Win, win, win. If they don't like, now them know. That's why I love you, my baby. I love you, my baby. Love you, my baby. I love you, die.
My name is Patrick Nnaemeka Okorie, aka Patoranking. I started at a very tender age.
Jina langu ni Patrick Nnaemeka Okorie, aka Patoranking.
I was also opportune to listen to music as well. I started as a dancer, and I remember dancing to all type of street vibes, dancing in carnival, dancing to reggae music as well before pitching my tent to singing.
Nilianza nikiwa na umri mdogo sana na nilikuwa na fursa ya kusikiliza mziki pia. Nilianza kama mchezaji densi na nakumbuka nilicheza densi zote kabla kuangukia kwenye kuimba.
You want me everything, everything, everything. No me woman to me, you mean everything.
One message that I want to pass to young people, especially girls and young women.
Ujumbe mmoja naotaka kuwapa vijana, hasa wasichana na wanawake wenye umri mdogo. Nitaanza na wasichana.
Yes, I'll start with the girls. I'm a father of one beautiful daughter.
Unajua mimi ni baba wa msichana mmoja mrembo, jina lake ni Wilma.
Her name is Wilma. I want them to understand that they control the society. They are the society.
Nataka wasichana waelewe kwamba wanadhibiti jamii.
Women, girls, you need to understand the power you have.
Wao ndio jamii, wanawake na wasichana. Mnastahili kuelewa nguvu mlionayo.
You don't need to tell people that you're powerful.
Hamstahili kuambia watu kwamba nyie mna nguvu.
We know you're powerful. The world knows you're powerful.
Tunajua mna nguvu na dunia inajua mna nguvu.
So just go into the world and explore.
Kwa hiyo ingieni ulimwengu tu na muzitumie fursa.
You don't need anybody to tell you you can.
Hamuhitaji mtu yeyote kuwaambia.
You are doing it.
Kwa hiyo kama mwanamke, wewe una nguvu ya kufanya mambo, una nguvu ya kubadilisha vitu.
It is what it is. So as a woman, you're powerful.
Kwa hiyo hakikisha unaitumia kiusawa na kwa njia nzuri.
You've got power to make things happen. You've got power to shake things up. So make sure you use it in the right and positive direction. My advice to anyone who wants to be a star is first be prepared. Get your mind made up, knowing that it's not going to be an easy road.
Ushauri wangu kwa yeyote anayetaka kuwa star, kwanza jiandae. Jiandae kisaikolojia ukifahamu kwamba haitokuwa njia rahisi.
Obstacles will come. Your closest friends, family might not see it the way you see it,
Kutakuwa na vigingi. Marafiki zako wa karibu na familia huenda wasione kama unavyoona wewe, ila ni sharti uelewe kwamba ni safari. Uliichagua mwenyewe, kwa hiyo jiamini na muamini Mungu.
but you have to understand that it's a journey. You specifically chose yourself. Trust the process, believe in yourself, and believe in God.